Haya, haya, haya. Yaani mwizi ameingia ndani ya nyumba yangu kuiba. Na mwizi ni mjinga sana, nadhani simuoni.
God have mercy upon us.
Eh? Namuona because nyumba yangu imejaa CCTV cameras. Nimeziconnect in a way that naweza ona kenye natendeka kwa nyumba yangu hapa tu kwa simu. Guy, kinadhani kionekani. This time waizi hamna bahati, kukiwa na CCTV cam hamna bahati. Wacha nione nini nataka kuiba. Anaiba ufa. Huyu mwizi hana heshima. Wacha niende kwa hiyo nyumba nikamuonyeshe cha mtema kuni. Hmm? Nakwambia nitamfinyia ndani ya hiyo nyumba ataona. Ni mtu ananiibia ati juu niko kazi. Ajui kwangu kuna CCTV camera, wacha niende hivyo nikapambane na yeye. Oe jirani, niangalilie hii biashara yangu, kuna mtu ananiibia kwangu, wacha niende nikamuonyeshe cha mtema kuni.
Eh. Eh. Sawa sawa, eh, kimbia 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 basi.
Sawa sawa? Wewe changamka, changamka hapo hivyo. Aya. Mwizi, ndio unatoka.
Eh, ni kutoka natoka.
Ni kutoka na unatoka.
Eh.
Sasa mwizi, mimi nimekuja kukuua juu unaiba kwangu. In fact nimekuletea soda na mkate. Nataka nikuue ndio uende mbinguni ukiwa umeshiba. Sitaki uende mbinguni ukiwa njaa. Shika hizi ni zako ndugu. Hizo ni zako. Changamka, changamka.
Na wewe umejuaje niko hapa ndani?
Hii nyumba imejaa CCTV camera, hujaziona?
Ziko wapi?
Ndio ile moja iko pale. Nimeziconnect na wewe that naona kenye inatendeka nikiwa kwa kazi yangu. Naona tu kwa simu kenye inatendeka. Yaani hata umerusha CCTV moja ndani ya gunia. Hebu acha ujinga, si umerusha saa?
Ah, sijaweka CCTV. Eh, nimeweka saa.
Hujui saa ni CCTV? Eh? Hii ni CCTV camera ndugu yangu, hizi zinapatikana kwa Big Tech Solution, wako na CCTV camera za kila aina. Hebu kula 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 nikuangamize ndugu. Hutaki kukula? Leta basi kama hutaki. Wewe acha wewe nikuue ndugu. Kwa nini ulikuwa unakuja kuiba kwangu?
Ni njaa.
Njaa.
Eh.
Njaa. Ni njaa na umeiba ufa ama ulikuwa unataka kula ufa? Eh? Ufa acha ujinga, unaambia nani? Ni njaa, eh? Next. Hauna adabu. Next time ukikuja kuiba unajua unaiba kwa nani? Look at you. Acha nishambulie hii soda na mkate.
Nipe mkate.
Yaani bado hujakufa nyang'au. Kufa.
Many unbearable hours later.
Kioko, fundi. Yaani fundi aliniambia nikujie deni yangu saa hii alafu anatoroka. Hataki kunilipa pesa zangu. Kioko. Saa hii acha endelea tu kujificha, ndampata tu. Yaani Kioko, kumbe umesimama hapa hivi. Na nilikwambia wacha uchawi usikiange. Yaani ulienda kwa mchawi ukamwambia akupatie nguvu za kukuwa invisible ndio nikujia deni yangu nisikuone. Basi ulienda kwa mchawi fake. Juu Yesu wewe ni invisible lakini unaona trouser zako umesimama tu hapa. Wewe ni invisible lakini trouser zako inaonekana. Kumaanisha umesimama tu hapa Kioko. Kwa hivyo tokelezea unipatie unilipe pesa zangu Kioko. Tokelezea. Kioko tokelezea. Acha nikutoe pesa kwa hizi mifuko zako. Mimi deni yangu yani hata mfuko sina kitu Kioko. Kioko. Kioko ndakutoa trouser ukitokelezea ubaki na boxer peke yake. Utaibika kwa hii barabara Kioko. Kioko. Guy yani uko na hadi kiuno ya chuma. Sawa. Sawa, kiendelea na uchawi kabisa Kioko. Uko na hadi kiuno ya chuma, si ndio? Sawa.
Tomorrow.
Aki mamu usinichoche, jona vile nimekumisi. Atuniletea machapo. Na kuku. Ah. Eh, sawa mama, usisahau na ile soda kubwa basi. Sawa sawa. Sawa, acha nirudishie mwalimu simu juu amesema nisikae nayo sana.
Jonte, ah, niaje brother?
Poa sana.
Ah, manzi unajua nilikuwa nimekunyima sweta manzi lakini nikakumbuka mimi nakuanga nimeokoka, sifai kunyimana vitu. Ni vibaya sana kunyimana. Ulipata sweta ya kuvaa?
Hapana.
Shika brother uvae hii walai. Pole sana kwa kukunyima.
Ni bai yako.
Ni venye mimi nakuanga nimeokoka. Hata sasa nimetoka kusoma Biblia. Niko na Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 2 mstari wa 7 chapati 6 na maragwe 8 ya kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini mimi niko na nimefanya vibaya juu sikupendi, juu nilikunyima sweta. So kitu ikaniambia nikuje nikuletee sweta brother. Wewe ni ndugu yangu, vaa hiyo sweta yangu.
Lakini nimeshukuru.
Umeshukuru ndugu yangu. Aki asante.
Nimeshukuru.
Shika vaa tu mbili. Kaa nazo wiki mzima, sawa?
Asante jo.
Sawa, poa poa brother. Check alafu kesho usinisahau.
Bye.
Si nimekupea sweta, kesho usinisahau brother. Sawa, wewe ni ndugu yangu.
Hey, hey, young man, can you come here? Wacha kupita na sweta. Mbona hujataki?
Mwalimu, ni vile nimetoka kwa choo haja kubwa nimesahau kutakini.
Hata una adabu hiyo nini unasema? Mbona venye umemaliza hujasahau kuvuruta trouser juu? Eh? Nakuuliza swali ama unisikii? Mbona hujasahau kuvuruta trouser juu? Eh? Nijibu, I'm talking to you. Mbona hujasahau kuvuruta trouser juu?
Tomorrow for sure.
For the last 2 days sijakuwa huku, nilikuwa nimeenda mazishi yule kijana itangwa Jonte. Jonte Thiong'o, ule mwenye alibonda akiwa kwa gorofa na lift.
Nakumbuka ukisema.
Sasa ndio tulikuwa tumeenda kumzindikisha kijana, sasa tumemzika kwa pahali pema pepo. Mazishi imeisha, lakini contribution bado tunaendelea nayo bado.
Sasa unataka kukula pesa ya mazishi?
Hapana, sitaki kula pesa za mazishi madam. In fact, pesa is not good for my health, but it is good for my pocket. Lakini hizi pesa nimeona kuna pale zinaweza saidia dadangu.
Wapi sasa pesa hizi pesa zinaweza saidia?
Sasa kuna mambo tuko tumemaliza kwa mazishi ya Jonte, kama vile tulimzika kwa kaburi yake, hatukuweka msalaba. Sasa hatukupata pesa za kununua msalaba.
Mtakosa aje kuweka msalaba pasta?
Sasa tuliona badala kaburi kae bila msalaba, tudungilia hapo mwiko ya ugali.
Pasta, mtaweka aje mwiko ugali kwa kaburi ya mtu?
Tunadungilia mwiko ugali juu Jonte alikuwa anafanya kazi kwa hoteli, tukuwa na otherwise.
Pasta, huoni unanidanganya?
Sikudanganya dadangu, mimi kwanza nahuzunika sana kusikia tulidungilia mwiko ugali kwa kaburi. Ndiye akienda mbinguni, endelee na kazi yake mzuri ya kupika ugali.
Pasta, huoni unanidanganya?
Ni ya kummotivate tu, lakini
Pasta, mtaweka aje kaburi ya mtu mwiko ya ugali?
sasa ndio nataka unipatie hizi pesa tukanunue msalaba, tutoe hiyo mwiko ugali.
The following day.
When Brayo was getting close to the lady, her grandmother appeared and said, "Run! Run for your life! Run for your life! She's not a lady. She's a giant. She will eat you. Run for your life." But Brayo ignored her grandmother. Makosa. Brayo went and smiled. He went where the lady was and he smiled and he said, "How are you, beautiful?" The Wahenga and the Wahengus, they were not wrong when they said, a person that does not listen to Amku, he must vunjik his mguu. Instead of the lady to reply, she turned into a big giant and ate Brian. Ghafla bin vu. Sasa ghafla bin vu, ghafla bin vu na kizungu inaweza kuwa nini? Ghafla bin vu ndio inafita hapa. Ah, acha nijaribu kuitranslate. Fla, fla ghafla babagasted bin vu. Fla babagasted bin vu. Ah, yuko sawa.
The next day.
Ah, buda ni aje?
Ah, poa sana ras rada.
Poa sana eh.
Niambie.
Nimekuja kunyolewa lakini juu kuna customer. Acha niingie kwa the next.
Hapana brother, acha kuenda hapa, ndaka tu tano ni mnyoe.
Dakika 5.
Tano peke yake.
Buda niko busy sina hiyo time.
Fanyaje brother, acha kuenda eh? Juu wenyewe mimi nataka kukunyoa na uko na haraka unataka kuenda, si ufanye hivi. Si uniache kichwa yako ninyoange, alafu uende, ukisharudi utapata nimemaliza kuinyoa.
Nikuachie kichwa?
Acha kichwa ninyoe brother.
Haiwezi buda.
Cheki, acha sasa, mbona unakata? Unachekia hata watu walikuwa na haraka kama wewe. Nikaambia waache vichwa, nikachukua naziweka hapa. Sana ngoja wazikujie. Kuna watu waliacha hapa vichwa zao. Ama nikuchukulie kichwa mtu mmoja nikupatie uende nayo.
Ngumu, haiwezi buda.
Cheki brother, cheki, acha kuenda wale nifanya zina kisogo hizi ama nikupatie hii yangu uende nayo juu ishanyolewa iko ready.
Acha ujinga.
Cheki bro. Bro, acha kichwa brother, acha kichwa oi.
Wewe kwenda bana.
Sasa mbona nakata kuacha kichwa customer? Si mtu akienda kwa fundi kupeleka kiatu achanga kiatu ishonwe. Ah, watu wengine wanakaangaje walai. And you're my enemy of progress. Angeacha kichwa chako ninyoe.
The next day.
Kenya. So I want one of you to remind us the name of the first missionary who came in Kenya. What is the name of the first missionary who came in Kenya? Can you raise up your hands? Teacher me, teacher, teacher. Nani analala hapo nyuma? Kang'ethe, you are sleeping in my lesson. Hapana mwalimu, teacher mi sijalala. I cannot even afford to sleep. Nimesota sana.
Unadhani sijakuona? What you are lying. I was not sleeping. Sikuwa nalala. So you have heard my question? Eh, teacher nimesikia. Answer it then. Eh. Cheki bro. Teacher ameuliza nini? Teacher anauliza chakula yenye mtu anapenda kukula akiwa home. Chakula zenye tunapenda. Eh. Teacher, mimi napenda mchele, napenda muthokoi, napenda ugali ikiwa kwanza na nyama. Alafu sasa ukiongeza avocado hapo juu. Ai, avocado is my weakness. Utakuwa umenimaliza. Hakuna kitu napenda kama avocado na supu. Those are my favorites. Eh, hizo nazipendanga sana.
The next day.
Acha pesa. Kitanda lazima niuze. Siwezi hebu kwanza amka tu nianze kuifunguanisha sahi sahi.
Ai, mi siamki.
Ate?
Siamki.
Jambi ndagunda kufinya. Wewe Jambi. Jambi. Unajua umeanza kuwa kichwa gumu siku hizi. Hmm? Nakwambia pia we nitakuuza.
Aki babe usini.
Pia we nitakuuza.
Usiniuze babe.
Nisikuuza kitu gani? Si pia mimi nilikununua kutoka kwenyu. Nilikununua kwenyu, nilipeleka mbuzi na ng'ombe, nikapatia wewe, tulifanya barter trade. Kwa hivyo pia we nakuuza, unasikia? Acha kwanza nipigie customer mwenye atakununua. Wewe unakuanga on demand. Halo. Njoroge. Eh, uliniambia unataka huyu bibi yangu, sasa utatoa ngapi? Amenichokesha. 500. Ah, 500 iko sawa. Nilikuwa dhani utatoa 450. Sawa, mia kani 500 iko sawa na yeye. Hapana, hata kuwa amejipaka makeup. Unataka nikuuzie akiwa na makeup? Ongeza 500 ingine basi umchukue na 1000. Ni 1000 iko sawa. Kwa
The next morning.
Cheki bro.
Yeah.
Kam kiasi brother, kam kiasi dakika moja tu. Dakika moja.
Oh. Nasemaje? Niaje?
Poa, poa, uko fiti?
Niko fiti.
Nilikuwa nataka uclick tu hapa kidogo.
Hapa hivi.
Click. Ai brother, mbona hii kitu haifanyi?
Unadu?
Nilikuwa social media nikaingia site fulani, nikaambiwa click here.
Aha.
Sasa mimi najaribu kuclick I do.
Ah, ah, bro, haikuangi hivyo.
Cheki haifanyi brother. Eh.
Ukiambiwa click here, unafaa kuguza hivi na mkono.
Eh. Oh, siku click na mdomo. Haya, hata imeenda site next.
Eh. Yeah, unafaa
Na bana sina hapa nikiclick na mdomo. Ah, sasa brother leo umenisaidia. Asante sana brother.
sawa sawa.
Shukran jo.
Eh, uguze tu unaguza tu na mkono hivi.
Kwa hivyo mtu aklikingi na mdomo. Asante brother, leo umeniokolea. Shukran jo brother.
Sawa poa.
Sasa poa rasta. Na akili ni nywele.
Ah, fiti.
Unaona mimi sina. I think ndio maana sifikiri basi, lakini asante umeniokolea.
Eh. Sawa.
The next morning.
Wa, sasa hii ni nini? Ah, na vile mama kona anapikanga chakula tamu, sasa tutakula.
Wewe sikia hadi mamangu alikuwa ananiambia ati Prince aliambia watchman apelekee food kwa ofisi yake.
Mnaenda kuiba chakula?
No sir.
In fact, I'm going to report you to the principal.
No, no mwalimu.
Eh?
No, no, no sir.
No ndio kusema I'm going to report you.
No
No butchers.
My weekend was Fantamagojas Miss Clomondos Magodos.
Kwani nani walikuwa wamekufungia kwa choo ndani? Hata sijui Madam Teresa.
Madam Principal, Mr. Maina alituambia tuingie kwa ofisi yako tuibe chakula.
Nani?
Ona hadi anakula. Like it's true.
Mwalimu niwapata akikula, nikasema nionje chapati.
Yes.
Shida iko wapi?
Mwongo ni wewe, ni wewe ndio ulituambia tuibe, ni wewe.
Endeni mkapige magoti mbele ya staff room yangu. You as I've said, enda ukapack vitu zako na sitaki kukuona kwa hii compound.